Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usichoke mja wa Allah katika kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi sintochoka kukufunza wewe au kukumbushana, maana huenda nikawa sikufunzi bali nakukumbusha tu, kwa sababu Allah amesema fadhakiri, kumbushaneni, inna fa'ati dhikra. Sawa eh? Kwa mimi nafanya tu ukumbusho kwetu sote sisi. Tunajua, lakini acheni tukumbushane, kwa sababu watu wanajisahau katika ulimwengu. Hivyo basi ndugu yangu katika imani, kwa dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumwangalie huyu aliyepokea hadithi hii kutoka kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ambaye si mwingine bali ni Abu Musa. Huyu Abu Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu amesimulia kuwa huyu Abu Musa alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani zimshukie juu yake Rasulullah sallam. Abu Musa ndo anatuambia, ambaye ni al-Ash'ari. Abu Musa huyu anatusimulia kwamba alikuwa Mtume Muhammad sallam, alikuwa Mtume Bwana Mtume Muhammad sallam, rehma na amani zimshukie juu yake, anapochelea au anapochelea watu kuomba, yani anapoogopa watu au shari, anapoogopa zile shari za watu, za viumbe, shari za viumbe anavyoogopa, basi yeye huwa humwomba Mwenyezi Mungu hifadhi. Humwomba Mwenyezi Mungu katika dua gani? Tutumie dua hii ambayo hadithi inatuambia. Mtume alikuwa akiomba hivi baada ya kuona ana hofu ya shari, labda watu huenda wakamuumiza au wakamdhuru kwa shari zao, basi alikuwa akisema Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim, Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim, fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Ambayo tafsiri ya maneno haya ni kwamba, ndugu yangu Muislamu, ewe Mola, tumekuweka uwe katika koo zao. Yani Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim, ewe Mola, ewe Mola, hakika tumekuweka uwe katika koo zao. Wa na'udhu bika min